Mimi naitwa Godfrey Wasonga kama ambavyo umenitaja, ni wakili wa kujitegemea, niko Dodoma.
Ndio.
Mteja wangu huyu Sadifa Hamis,
Ndio.
leo kulikuwa na shauri lake ilikuwa naenda kwa ajili ya kutajwa,
Ndio, ndio.
lakini mawakili wa serikali wamekuja na taarifa kwamba hawana nia ya kuendelea na hili shauri kutokana na chini ya kifungu cha 98 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai.
Ndio.
Kwa hiyo wameiondoa, lakini kifungu hicho hakiwazuii kumkamata tena na kurudi kumshtaki huko kwa kosa hilo hilo.
Okay. Okay. Na kwa nini wameamua kuachana na hiyo kesi?
Wao ndio wanaojua sababu, sisi hatuwezi kuwasemea.
Kwa sheria iko vipi? Haiwezi katafsiriwa kama wamemdhalilisha na akafungua jarada kwa maana ya kuwashtaki.
Mara nyingi kuelewa nia ovu ya mtu ya mtoa taarifa huwa ni ngumu sana.
Yeah. Ndio.
Nchi yetu bado kidogo, lakini mtu anaweza akapeleka taarifa ambazo zinaashiria uwepo na kosa la kisheria kwa maana ya makosa ya jinai, lakini baadaye taarifa zile zikafanyiwa kazi zikagundulika kwamba taarifa zile sio sahihi, zinamwonea mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo upande wa serikali huwa wanaondoa mashauri kama hayo, lakini hatujafikia stage ya kuanza sasa kudai ulipwe fidia na nini.
Mm.
Ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, lakini sheria yetu bado mifumo yake ni migumu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo huwa tunaishia hapo na kumshauri mteja aendelea na maisha yake.
Okay, umezungumza kwamba kwa kifungu hicho hicho wana uwezo tena wakamrudisha mahakamani. Inaweza ikamweka vipi huru aamini kwamba ameachiwa moja kwa moja?
Uzoefu unaonesha kwamba upande wa serikali kama wana shida kwa nia ya kuendelea, wanakukamata hapo hapo na waendelea na wewe.
Mm. Ndio. Okay.
Ukishaona umevuka nje ya geti ya mahakama, hiyo ndio imetoka hiyo, hawezi tena kurudi.
Mm.
Kilichojiri ni kwamba mtu wamefika mahali wakagundua kwamba walipeleka shauri ambalo halina mashiko, mimi ninavyoona.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri ifike mahali basi upande wa serikali huwa wanajikusana na kujiridhisha, wachambue kwanza ushahidi walionao na kile ambacho wanakihitaji kupeleka mahakamani kabla ya kukimbilia kumkimbiza mtu mahakamani, alafu ushahidi hawana, mwisho wa siku wanakimbilia kwenda kuondoa kesi.
Mm. Sawa sawa. Na kwa uzoefu wako kwa kesi kama hizo ambapo zinakuwa zimejitokeza, ushawahi kufungulia jarada serikali kwa maana ya udhalilishaji wa kosa kama hilo, na ni hatua gani zilichukuliwa?
Anayefungua kesi mara siku zote huwa ni mteja mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kufungua kesi bila ridhaa ya mteja, lakini mara chache mimi huwa na discourage kwa sababu utachukua muda mwingi sana, lakini kuprosecute, kupursue civil case kwa maana ya kupeleka shauri ya madai mpaka ulipwe inategemea na budget.
Yeah. Mm.
Nimeona kesi nyingi yenye mifumo mingi ya kuishtaki serikali kwa mifumo kama hiyo, ukisoma kwenye law report na marejeo mbalimbali, ni kesi ambazo zinachukua muda mrefu sana, lakini hata kama ukishinda malipo inakuwa kama vile hamna.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unabaki na decree na judgment, lakini huwezi kupata nafuu kwa maana ya kulipwa.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa nawashauri wateja waendelee na shughuli zao badala ya kuconcentrate kusubiri kitu ambacho hakipo.
Okay. Tunawezaje sasa kurekebisha sheria zetu zikaenda sawa kulingana na matakwa?
Sheria ziko wazi, mbona zipo, zinasema, zinatoa adhabu pia kwa mtu ambaye ameenda kupeleka taarifa ambazo sio sahihi, ikaenda mbali kumfanya mtu aweze kushikwa na kushtakiwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sheria zipo. Kuna kitu kinaitwa negligence, kuna kitu kinaitwa malicious prosecution, yaani kumshtaki mtu kwa nia ovu.
Ndio. Ndio.
Ziko wazi, ukimshtaki mtu kwa nia
Mm.
ovu, maanake ni kwamba baadaye lazima utashtakiwa.
Okay.
Lakini kama mazingira tulionayo sasa kuthibitisha kama nia yake ilikuwa ni ovu au sio ovu, ndio huwa ngumu.
Mm. Okay. Sasa swali langu ni kwamba kwa vikwazo ambavyo vitu mnakumbana navyo, ni vitu gani ungeshauri vifanyike ili kuweza sasa kuepuka hivyo vikwazo?
Kitu ambacho kipo ni, unajua hivyo vitu ni mabadiliko ya sheria na mifumo yake na kanuni.
Ndio. Mm.
Sasa huwezi, ni mfumo mpana sana ambao nikikueleza leo sijui itakuwaje, lakini maana yake ni kwamba mashauri kama haya yanatakiwa yatolewe sana maamuzi, na sheria inatakiwa zitungwe zikae sawa na kanuni zake ambazo mtu akionewa basi apate ile nafuu ya kisheria ya kupata malipo kwa maonevu yale ambayo amefanyiwa.
Ndio. Ndio. Mm. Yeah. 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 Ndio, ndio.
Tunatumia zaidi case law, tunaita precedent, yani marejeo ya kesi ambazo zimepita, lakini sheria kama sheria bado haipo, haijasema.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba ifike mahali tuangalie mifumo ya wenzetu ya nchi ambazo zimeendelea, wameweka hivi vitu wazi, ushahidi uko wazi, sio vitu vya kuficha ficha, ili kuondoa mapingamo mingi na mapingamizi mengi na kupeleka mashauri ambayo yanatija mahakamani.
Mm. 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 Ndio. Okay. Tunaweza tukaitafsiri sasa kama ni mazingira ya rushwa ambayo aidha mahakimu ama mahakama zenyewe zinakuwa zikijihusisha.
Hapana, mara nyingi ni ushahidi,
Ndio. Mm. Okay.
ni ishu ambazo zinahusiana na ushahidi. Tuna shida sana kwenye idara ya upelelezi.
Mm.
Sasa hivi tumeajiri wanasheria wengi sana wa serikali ambao ni wazuri, lakini hatujapeleka nguvu kwenye idara za upelelezi chini, kuanzia maaskari hata huko PCCB wapi, ambao wana uweledi, wamefundishwa elimu ya upelelezi ya kutosha.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa kesi nyingi zinafia mahakamani kwa sababu ya upelelezi na sio kwa sababu ya wanaoendesha mashtaka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri ningeishauri serikali sasa hivi, hebu wajikite tena kwenye upande wa pili, watoe gharama za kutosha kwenye upelelezi, alafu pia sio gharama tu, wapeleke watu ambao wamepewa semina za kutosha na wana qualification za kutosha.
Okay. Mm. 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 Yeah. Ndio. Okay.
Hapo ndo kesi za jinai huwa zinaharibikia
Sawa sawa. Lakini siku ya kwanza wakati wanampeleka mahakamani ilitajwa kwamba alikuwa akituhumiwa na hizo kesi mbili kwa maana ya rushwa, lakini hivi leo tunaambiwa kwamba serikali haijapata uhakika na tuhuma zake.
sana.
Hii inaleta picha gani?
Yaani swala ni kwamba yule alikutwa anakunywa soda na wajumbe ambao wanaenda kupiga kura.
Mm. Ndio.
Je, ni kosa kualika watu nyumbani kwako ukawapa soda?
Okay.
Ndo swali ambalo tunajiuliza. Lakini mimi sitaki kuingia ndani sana kuchokonoa serikali imekosea wapi, imefanya nini.
Ndio. Okay.
Cha msingi ambacho mimi nimekwambia, wapelelezi wetu wanatakiwa wawe makini sana na vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu wao ndo wanafanya kesi iende mahakamani.
Ndio.
Sasa mpelelezi akiwa hana elimu ya kutosha na uwezo wa kutosha, ndio inaletea mtu anapelekwa mahakamani ambaye hakustahili hata kupelekwa mahakamani.
Ndio. Okay. Shukrani sana kwa muda wako.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.